Na wenzake wenye makampuni makubwa makubwa, Mheshimiwa Spika, sisi tukisema Mkenya ana haki ya kuweza kuinuka kwa ile biashara yake kidogo, analima kahawa, analima korosho, na anaweza kuinuka, Mheshimiwa Spika, lakini unapata makampuni makubwa makubwa siku zote walikuwa wanaweza kushikana kuwanyanyasa wale ambao ni wadogo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukiangalia imezungumzwa wazi kuwa hata hii ndio imekuwa sababu ya chai ya Kenya ambayo ni Ketepa. Unapata sasa watu wanajificha nyuma yake, wanaweka brand ambayo ni ya Ketepa kwa chai ambayo si ya Ketepa, kwa sababu pengine wamefinyiliwa chini, wameshindwa kukua, Mheshimiwa Spika. Lakini sheria hii ambayo inaletwa katika bunge hili ni ya kumpa kila Mkenya aliyoko juu, aliyoko chini uhaki na usawa wa kuweza kufanya biashara bila kufinyiliwa, Mheshimiwa Spika. Tukiangalia hata mfano mwingine, umezungumza juu ya Safaricom na mimi nitaka nizungumze pengine juu ya grain handlers, Mheshimiwa Spika. Unapata kuna monopoly katika grain handlers, Mheshimiwa Spika, ambapo sasa mkulima pengine ana mazao yake yamejaa shamba, lakini kwa vile ni mtu mmoja ambaye ndio anafanya hii biashara ya grain handling, unaona amemsimamisha mkulima kule chini, bidhaa zake ndani ya shamba zinaoza, hawezi kupata mazao mazuri kutokana na jasho alilolitoa kwenye shamba yake, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna mtu mmoja peke yake ambaye amepewa nafasi ya kufanya hii biashara, amefinya wenzake na yeye anafanya vile anavyotaka, Mheshimiwa Spika. Tukiwa na competition katika hii biashara, nione pengine grain handlers huyu yuko Autoport amepata huku, so ule mkulima anachagua hii bidhaa yangu nitapeleka kwa nani, nipeleke kwa huyu niuze haraka ama nipeleke kwa huyu niuze haraka. Kwa hiyo tukiwa na ile competition pia, Mheshimiwa Spika, biashara nyingi sana tutazifufua katika taifa na ushuru utakuwa unatoka vizuri, Mheshimiwa Spika, ambao mazao ya taifa na uchumi wa Kenya unaweza kupanda juu, Mheshimiwa Spika. Ukiachia mtu mmoja tu, Mheshimiwa Spika, ndio maana unasikia anakwepa ushuru, mara anatafuta yule amhonge, anatafuta huyu amhonge, kwa sababu yuko peke yake. Lakini ikiwa tutafungua mianya na sheria hii ambayo imeletwa leo na Mheshimiwa Kuria na kamati yake, hii sheria ni ya kuinua uchumi wa Kenya, Mheshimiwa Spika. Spika, unapata hata wakati huu tuko na kina ChatGPT, sijui tuko na kina Google, tuko na kina nani, wachezaji tofauti tofauti, Mheshimiwa Spika, ambayo inaweza kuinua uchumi wa taifa na hata mataifa ya nje. Mheshimiwa Spika, tuna wawekezaji wengi sana ambao wanatamani kuingia katika taifa kuweza kuwekeza, lakini kwa sababu kuna wale samaki wakubwa ambao wameshika sekta fulani ni wao peke yake, Mheshimiwa Spika, hawatoi mwanya kwa sababu sheria ambayo iko wakati huu ni sheria ambayo haijatoa mwanya kwa wale wanabiashara wote kuweza kuinuka pamoja, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hii itafungua biashara nyingi katika taifa, tutapata wengi kutoka nje wakileta bidhaa zao, na mimi sitachoka kusema mfano wa Singapore, Mheshimiwa Spika, kwa sababu nimetumia ushuru wa Mkenya kwenda kule kwenda kusoma, na ninashukuru taifa hili kunichukua mimi mama Mombasa kwenda kule kwenda kuangalia mambo ambayo yanaendelea. Zamani hapa Kenya, Mheshimiwa Spika, ilikuwa majumba yanajengwa tu na wanabiashara wengine, lakini sasa hii tumepata Kenya, Wakenya wenyewe wanatoa ule mchango wao kuweza kujenga affordable housing ambayo itakuja kushika Mkenya yule na yule ambao walikuwa hawana makao waweza kupata makao. Nimeona mfano huu kule Singapore, Mheshimiwa Spika, wameweza kufanya vizuri na kila mwananchi wa Singapore, Mheshimiwa Spika, hakuna ambaye hana makao, Mheshimiwa Spika. Hili jambo tukiweza kulifanya katika taifa ni jambo ambalo litakuza uchumi na kila Mkenya atakaa na furaha, Mheshimiwa Spika. Nikirudi pia ukiangalia katika bandari lao, Mheshimiwa Spika, ambao ni port, kila dakika 4 Singapore meli inaingia, kila dakika 4. Hiyo ni kuonyesha uchumi na competition iko ya biashara, watu wamewekewa, huyu anaingiza mali yake, huyu anaingiza mali yake, na hapo ndio wale wananchi wanapata nafasi ya kufanya biashara tofauti, na wengine wakipata mwanya wa kufanya kazi, Mheshimiwa Spika, na ule uchumi na usikia vile uko juu katika dunia ni kwa sababu walitoa mwanya na competition ya wale ambao wanaweza kuwekeza waje wekeze katika biashara tofauti tofauti, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nimeipenda bili hii kama mama Mombasa. Nina mengi ya kuzungumza, lakini niweze kusema Mheshimiwa Kuria na timu yako Mmefanya jambo la maana katika taifa hili, na itaingia katika kumbukumbu ya vitabu vya historia katika Kenya kuwa ulikuwa katika ile kamati ambayo iliweza kutoa mwanya kwa Wakenya wote kuweza fanya biashara bila kudhulumiwa, bila kuonewa. Mheshimiwa Spika, sasa hii tuliona wakati ule mfano wa ile benki wakaja wakashikana, kumbe pesa pia zinaenda mataifa mengine. Kwa hiyo ilikuwa inafanya uchumi wa taifa unarudi nyuma, na niweze kusema hii ndio sababu Mheshimiwa Rais anachukiwa na watu wa muhimu waweze kupata maendeleo na kuweza kufanya biashara bila kubughudhiwa. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, hii timu ambayo uko nayo kwa wakati huu ni timu ambayo imebobea katika akili, akiwemo Mama Mombasa County. Jambo lolote zuri, mimi nitakuwa nasimama katika ukumbi huu nikizungumza kwa sauti moja na kuweza kulipongeza ili liweze kufanya kazi na Kenya iendelee, wala asione haya akasema sijui watu wanazungumza nini. Mambo kama haya ndio tulikuwa tunatamani miaka mingi ndani ya taifa, tuone kuwa Wakenya wote katika sehemu ya Kenya wanapewa haki sawa sawa. Wale ambao walikuwa wamezoea kuwa biashara hii ni yetu sisi pekee, ole wenu, ole wenu. Mara hii kuna Kuria Kimani na timu yake wamekuja na bongo ambazo ni za kisawasawa ambazo zinaweza kuinua uchumi wa Kenya. Na sisi kama kutoka Mombasa tunakuambia Mheshimiwa Rais, zidi kuchapa kazi. Mambo sijui ya two term na ngapi, hayo ni ya Mungu. Umechaguliwa wewe, chapa kazi. Hapo mbele wananchi wataamua kufuatana na kazi ambayo umeifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru kama Mama Mombasa na napongeza hii bill na naweza kuiunga mkono. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable Robert Basil.
Thank you, Speaker, and thank you to the initiator of the bill, the Majority Leader, Mheshimiwa Ichung'wah, for bringing this bill on Competition Amendment Bill, National Assembly Bill number 4 of 2026. Mr. Speaker, like many other speakers have said, this is a very important bill, Mr. Speaker, and I have many reasons why I say so. If you look at countries like South Africa, Mr. Speaker, countries like Nigeria, Mr. Speaker, countries like the United Kingdom, the United States, Canada, and Australia, which are progressive nations, Mr. Speaker, all these countries have a competition bill. The reason why they have this bill is to regulate competition, business, literally, Mr. Speaker. And by this I mean, we are talking of digital market, Mr. Speaker. And this is an area where most of the young people are actually involved, Mr. Speaker. So having a competition bill, Mr. Speaker, is to go to ensure we protect young entrepreneurs, young businessmen and women who are actually involved in digital space, Mr. Speaker. Importantly, Mr. Speaker, this particular bill is going to ensure there is no unfair competition, Mr. Speaker, which has been occurring because you find many a time when you don't protect small and more purchasing power tends to outshine these small businesses, Mr. Speaker. And that is why business competition law is so critical, Mr. Speaker. Additionally, Mr. Speaker, this bill gives the Competition Authority of Kenya some power. It gives it the tooth or the teeth to bite, Mr. Speaker, because any violator of the regulation provided under this particular law, under this particular bill, Mr. Speaker, they are going to face punitive measures or punitive taxations or penalties that are going to be imposed by the Competition Authority of Kenya, Mr. Speaker. And that's why I'm saying we are giving it power, authority to be able to do their job and to ensure there is fair competition, particularly within the digital platform, Mr. Speaker. Additionally, by having this particular competition bill, Mr. Speaker, we are going to protect consumers, local consumers, Mr. Speaker, because by ensuring all investors comply with the regulation provided under the law, then all Kenyans, the consumers of online businesses, will be protected under this particular law, Mr. Speaker. And that is the reason why, as people's representative, I stand strongly to support the amendment bill that has been brought forward by the majority leader.